Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu oye! Kasikia kweli jamani? Najua ili kumpa moyo, kila kunakofanyika mkutano wakisema Samia hoye, inatakiwa watu waseme kwa ari ili aweze kusikia, na tunampa nguvu ya kuendelea kutatua changamoto zetu. Mama Samia oye! Amiri Jeshi Mkuu oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa oye! Na sisi wafanyakazi wote wa Mzinga oye! Jenerali Hamisi kiongozi wetu oye! Basi na mimi nisijinyime, na mimi oye! Mheshimiwa Daktari Stergomena Tax, waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kweli nakushukuru sana sana, nimefarijika sana leo umenileta mahali hapa adhimu kwangu. Mheshimiwa Waziri, ningeweza siku moja kuwaza kuja kutembelea kituo chetu na taasisi yetu hii ya umma hapa ya Mzinga, lakini ningekuwa najiuliza hivi naenda kufanya nini? Kwa sababu mimi na mizinga wapi na wapi? Yaani ingeweza kunichukua muda kweli kufanya maamuzi, ingawa kiroho changu kingekuwa kinadunda dunda kwamba hapa nina wafanyakazi, lakini mpaka kuchukua maamuzi ingekuwa shughuli. Ni rahisi kusema nakwenda kutembelea walimu, si ndio jamani? Ehe, ni rahisi kusema leo naenda kukutana na madaktari, lakini mpaka nije kuwaza hapa, nije Mzinga, ningeanza kujiuliza hivi geti lenyewe unaingilia wapi? Unapita mageti mangapi? Halafu unaingiaje? Na nikiwa mwanajeshi wa akiba na nina force number ya JKT, ninajua zile rules za kuingia kwenye kikosi bila sababu ya msingi. Unaweza ukakumbushwa mwendo wa kukwepa ndege wakati wowote. Lakini kwa dhati ya moyo wangu namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, na ninaomba wafanyakazi wa Mzinga mkiongozwa na Jenerali Hamisi mkuu wetu, hakika naomba niwaambie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakukosea kumteua dada yetu Stergomena kuwa waziri wa eneo hili. Anaangalia masuala ya ulinzi na usalama, lakini mmemuona kama mama. Mimi naambia nyie akina mama ni walezi kweli kweli. Sisemi akina baba je sio walezi, lakini nasema akina mama ni walezi. Pamoja na yale majukumu mengine, lakini akaona bado kuna swala la ustawi wa wafanyakazi. Na hebu angalieni, amesema alikuja tarehe 5 Tarehe 5 mwezi wa 4, mwezi wa 5. Tarehe 5 mwezi wa 5. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi wa ngapi? Kwa hiyo imepita mwezi huu. Ingekuwa mwingine hapa ingeweza kupita hata miaka 6. Tayari ameshanirudisha. Yaani katika kipindi hiki cha mwezi mmoja pale ndani ya bunge kila akiniona tunakwenda lini Mzinga? Tunapanga na mimi nikimtizama naona sasa waziri wa ulinzi yuko serious. Hivi mimi naachaje kuwa serious? Tunapanga inashindikana, tunapanga inashindikana. Mwishoni tukaset tarehe 6. Pamoja na makashikashi yote nilionayo, nilimwambia Mheshimiwa Waziri, pamoja ya kwamba wewe ni waziri mwenzangu mwanamke, lakini taasisi ya umma tunayokwenda kuiangalia ni taasisi muhimu. Nitafanya kazi, nitaziairisha, Nitakuja Mzinga, nitarudi Dodoma na nitafanya kazi mpaka usiku, mpaka kieleweke habari ya Mzinga na majukumu mengine yanaendelea. Mzinga oye! Lakini hatufanyi hivyo eti kwa matakwa yetu sisi. Tunaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wafanyakazi wa Mzinga, mmemuona mama. Mama toka amechukua nafasi ya kulitumikia taifa hili kwa cheo hiki cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hivi mmeshawahi kuona anapumzika? Hapumziki Mheshimiwa Rais. Atashuka ndege, atakwenda ziara, atatoka ziara, atakwenda kukagua, atatoka kukagua, ataingia ofisini, ataapisha watu, atapanda ndege, atakwenda kutafuta miradi na uwekezaji, atarudi, anaendelea na nani kama mama? Hatusemi akina baba, nasema nani kama mama? Mheshimiwa Rais, ninaomba niwaambie, anatufundisha sisi wasaidizi wake. Anatufundisha namna ya kuwatumikia Watanzania, akiongoza yeye mwenyewe kwa mifano na akiongoza yeye mwenyewe kwa namna gani anataka taifa hili liweze kufika kwenye zile dreams, maono alionayo, akithibitisha ushamungu wake katika matukio mbalimbali, akikutana na viongozi mbalimbali wa dini. Tumpigie makofi rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu ni mchapakazi, mchapakazi anayependa nchi hii aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu kwa mikono yake iweze kupiga hatua. Na ndio maana ninawaambia, Mheshimiwa Waziri alipopata hilo jambo hakukaa nalo kimya, akanileta hapa. Na mimi nilipokuwa nakuja nikamuuliza Mheshimiwa Waziri kabla sijaondoka kuja Mzinga, kulikoni huko Mzinga? Wameishiwa risasi? Wameishiwa mizinga huko? Kwa sababu ilibidi nijiulize, mimi na Mzinga wapi na wapi? Mheshimiwa Waziri aliniambia ni masuala ya ustawi wa wafanyakazi. Na nikasema kama ni ustawi wa wafanyakazi ni katika maeneo yapi? Mheshimiwa Waziri akaniambia maeneo hayo nitayataja baadaye. Kwa hiyo na mimi nikasema kila paka ana mtu wake wa kumfunga kengele na kila panya ana paka wake wa kumfunga kengele. Kwa hiyo na mimi nikasema leo nibebe briefcase yangu nije tushuhudie kwa macho yetu kinachojiri Mzinga, lakini hasa yale mambo ambayo tutayazungumza yanayohusiana na ustawi wa wafanyakazi kwenye eneo hili. Tunaweza kuwa sisi tuna maono tofauti, na naomba niwaambie, mimi nimekuwa kiongozi over years, lakini sijawahi kukanyaga hapa Mzinga. Kwa hiyo mngeniambia habari ya huu uwekezaji uliokuwa unafanyika hapa, ningeona ni ndoto tu za mchana. Lakini ninapokuja kuona na kuwitness mimi mwenyewe kwa macho yangu, najifunza kumbe hapa Mzinga kuna jambo la kitaifa liko hapa. Mzinga oye! Na ndio maana nikasema hapana, wewe mkurugenzi wangu ambaye wewe ndio briefcase yangu, kama ni kufungana kengele ni lazima tuende wote. Huyo mkurugenzi wangu anaitwa Mariamu Mwanilwa, ambaye sasa pale ndani ya ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma tumempa hadhi ya kushughulikia mishahara na maslahi yote ya watumishi. Hebu simama. Mzinga oye! Nyie pigeni tu makofi kidogo Kidogo ndio mwenyewe huyu. Alafu waziri hapa ananikumbusha tena ni mwanamke. Ovyo mmemwona washoka kweli kweli. Lakini nitaondoka naye, msifikiri nitamwacha hapa. Naona kuna watu walishaanza kuchukua miwani wamtizame vizuri. Ni akina baba je? Huyu narudi naye huyu. Ana mji wake huyu. Hata nishaanza kuona hapa mapande mnavaa miwani hapa. Ole wenu. Mzinga wewe. Kwa hiyo nimekuja naye mkurugenzi wangu na ninaomba niwaambie, mimi na wakurugenzi wengi wanafanya kazi nzuri, na ndio maana heshima ya ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora inaendelea kuendeshwa kwa viwango vya hali ya juu. Lakini miongoni mwa hawa wakurugenzi wanaofanya kazi vizuri wakisaidiwa na katibu mkuu, naibu katibu mkuu, makatibu wakuu wawili, mmoja yuko ofisi ya Rais, mwingine yuko ofisi ya utumishi, basi huyu dada ni miongoni mwa hao wakurugenzi. Nikasema kwa sababu jambo lenyewe linahusu ustawi wenu, ngoja nije naye. Nitakachokifanya, mimi nitazungumza maneno ya jumla. Nimemwagiza mkurugenzi wangu, mimi na mheshimiwa waziri tutaondoka. Ninajua nimempangia kazi nyingine Dar es Salaam kesho, lakini atabaki hapa atoe ufafanuzi wa jambo moja baada ya jingine. Ila naomba niwaambie, baada ya kupitia hizi changamoto mlizonazo, naomba niwahakikishie ziko ndani ya uwezo wa serikali ya Rais wa Jamhuri ya Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninasema ziko ndani ya uwezo wake. Kwa nini? Tunachokifanya sisi ni kutekeleza maono ya rais wetu. La kwanza, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais alipoapa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alihutubia tarehe hiyo kwa mara ya kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kueleza maono yake katika sekta mbalimbali. Kwenye sekta ya utumishi wa umma, Mheshimiwa Rais alituagiza mawaziri watakaofanya kazi kwenye sekta ya utumishi wa umma wazingatie yafuatayo. Sema atakuwa ni rais atakayesimamia haki kwa watumishi wa umma. Na sio watumishi wa umma tu, hata wale wa private sector kwa sheria na miongozo tulio nayo. Lakini Mheshimiwa Rais alisema atasimamia pia stahiki za watumishi wa umma nchini. Lakini Mheshimiwa Rais aliongeza, anataka watumishi wa umma wawajibike katika nchi yao ili kuleta tija kwenye ujenzi wa taifa letu. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na wafanyakazi wenzenu, nimesema tunakumbuka sana kudai haki, si ndio? Vitabu vitakatifu vimesema asiyefanya kazi. Unafikiri kwa nini Mungu aliweka hiyo kitu? Alisema anayetafuta haki ana kitu kinaitwa wajibu. Sasa niwaombe Mzinga, mtembee kwenye maono na hotuba hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tutazungumza kuhusu haki zenu, lakini tunapotoka kwenye swala la haki, mkumbuke na vitabu vitakatifu vimewaambia mtekeleze wajibu. Na kutekeleza wajibu iwe ni kwa hiari. Msitake kutekeleza wajibu wenu kwa kufanya nini? Kwa kusukumwa. Ingawa nimepita kwenye eneo lenu la kazi, sio pale utasukumwa na nani. Maana ukitaka kusukumwa kuna jambo litakutokea. Uongo kweli? Nature hii kazi hapa unajisukuma wewe. Lakini mnapojisukuma wenyewe, ambukizeni spirit ya kujisukuma kwa taasisi nyingine ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tunajua tunalo jeshi imara, linafanya kazi kweli kweli. Ulinzi wa taifa letu uko juu, usalama uko juu, ni jeshi la kuigwa, jeshi la kupigiwa mfano.
Ni kwa sababu ya juhudi, maarifa na ari walionayo wapiganaji wetu. Kwa hiyo na sisi watumishi civilian ambao tunaungana na jeshi letu katika taasisi hizi mbalimbali, ni lazima tuchukue spiriti hiyo hiyo ya kufanya kazi kwa bidii tena kwa hiari ili kuongeza tija katika taifa hili. Nakumbuka nilipokuwa jeshini wakati wa JKT, yaani kwa kweli ikifika muda wa kula wala hulazimishwi na mtu, ni lazima uende ukale. Halafu style ya jeshi, usipokula cha mchana, cha jioni, vyote utakula kwa mara moja. Kwa hiyo unajengwa katika mazingira fulani. Ninachotaka kusisitiza hapa ni ile ari ya kwenu katika taasisi hii ya umma. Mmesema Mzinga sasa ni taasisi ya umma. Tufanye kazi tukijua kwamba tunalo jambo la muhimu la kitaifa ambalo liko mbele yetu ndani ya taasisi yetu. Mheshimiwa Rais mara baada ya kuingia madarakani, ile ilikuwa ni hotuba ya mwaka 2021, lakini hotuba hiyo ameanza kuitekeleza kwa matendo. Ametembea kwenye maneno yake, ametembea katika maono ya uongozi wake. Naomba niwahakikishie, kulikuwa na tatizo kubwa la haki ya watumishi kupanda madaraja, lakini alipoingia tu rais wetu wa awamu ya sita aliamuru watumishi wote waliokaa muda mrefu bila kupanda madaraja wapande madaraja. Sasa ninachotaka kusema, inawezekana katika utaratibu wa kupanda madaraja bado kuna watumishi hapa Mzinga hawajatendewa sawasawa katika kupanda madaraja yao. Afisa utumishi yuko hapa na afisa utawala mko hapa? Utumishi na utawala wako wapi? Ehe. Na mnisikilize kweli kweli, kwa sababu kati ya watu ambao nina jambo na wao, bwana, wala haya, kaeni chini. Ninataka kusema jambo moja. Katika watu ambao nielewe vizuri ni pamoja na hawa watu wa utawala na watu wa utumishi na wanasheria kwenye taasisi zetu za umma. Haiwezekani mtu amepewa mamlaka ya kusimamia rasilimali watu. Unajua rasilimali watu ndio inayosimamia na kuzalisha rasilimali nyingine zote. Ukiwa na rasilimali watu mbovu, haina ubora, hata uzalishaji wa mazao hapa utakwama. Mzinga oye! Wi wa huo ndio ukweli. Kwa hiyo watu wa utawala, wanasheria hapa na watu wa rasilimali watu, mjue mnalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha maono haya Mheshimiwa Rais yanatekelezeka. Kufanya kazi bila upendeleo, kwa kumwogopa Mungu na kutoa haki na kutenda haki kwa watumishi wote kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Nitaumia sana kama mpaka sasa nina watumishi zaidi ya 220,000 na kitu plus ambao tayari wamekwisha kupata haki zao za kupanda madaraja, halafu nikute hapa Mzinga bado kuna watumishi walikuwa na haki na stahiki kwa kuzingatia sheria, kanuni na vigezo vya kupanda madaraja, halafu hawajapandishwa. Matokeo yake wanaiona serikali haitendi haki. Nitasikitika sana. Kwa hiyo ninaacha kwenu maafisa utumishi wangu, tunaendelea kwa mwaka huu 2021 2022 nina watumishi 92,000. Mheshimiwa Rais ameridhia kutoa fedha wapande madaraja. Kaeni mkao wa kutoa huduma kwa watumishi wenu wanaostahili, na wao wawe ni miongoni mwa hao wanaotakiwa kupanda madaraja na madaraja yao yapande. Utaratibu wa Taarifa za watumishi na mishahara sasa hivi ni utaratibu mzuri sana. Nyie maafisa utumishi mkiingia kwenye mfumo, na mmeruhusiwa kuingia kwenye mfumo kwa niaba ya taasisi yenu, mna uwezo kabisa wa kuwaona wale wanaostahili na wale wasiostahili. Kazi na nyie msidai yasiyowahusu. Mbona hiyo ampigi makofi? Kisu kikate huku na msidai yasiyo wahusu. Na ili mdai yaliyowahusu, niwaagize hapa watu wa utawala na watu wa rasilimali watu, fanyeni utaratibu angalau mara moja kwa mwezi, kutaneni na wafanyakazi, muwahabarishe yaliyopo, yanayokuja na yaliyopita. Watumishi oye! Mbona makofi yamnipigia kutosha? Ninawaambia maafisa rasilimali watu, watawala, wanasheria, mkifanya hivyo angalau mara moja kwa mwezi mtapunguza sana kero za watumishi, kwa sababu mara zote mtakuwa mnayajua yanayojiri kwa watumishi wenu, kuliko mpile up ripoti za watumishi halafu mnapotakiwa kutoa taarifa kwa mwendo kasi, ndio hapo mnapowaacha wanaotakiwa mnawapeleka wasiotakiwa. Ninaomba sana jambo hilo mfanye. Madaraja haya Mheshimiwa Rais ametoa kibali mwaka 2021, 2022, tumeshughulikia madaraja ya mwaka 2020, 2021, 2021, 2022. Nani kama Mama Samia? Hakuishia hapo tu. Mimi waziri wake ninajua, na ndio maana Mheshimiwa Waziri leo kanileta hapa, na nyie ni mashahidi. Ameamua kima cha chini kiende asilimia 23.3 ongezeko la mshahara kima cha chini. Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Anayejua utaratibu sasa ni serikali pamoja na vyama vyenu vya wafanyakazi, lakini wakati mwingine lazima tukubaliane, mshahara ni siri ya nani? Ya mtu. Kila mtu atakutana na mambo yake. Hujaelewa, nenda kwa afisa utumishi, na ni lazima afisa utumishi utoe nini? Ufafanuzi, kwa sababu wewe ndio unayekabidhiwa miongozo. Na niwaombe maafisa utumishi, maafisa utawala, wanasheria, muwe na lugha rafiki. Mzinga wewe. Mimi Mheshimiwa Waziri, hawa maafisa utumishi, rasilimali watu, mimi nawaita ni walezi. Unajua, mtu unayeshughulika na uhai wa mtu na uhai wenyewe unaohusu fedha si mchezo. Wewe unatakiwa kufanya kazi kama mzazi. Mueleweshe mtoto wako, mtumishi wako, zako hizi sizo. Lakini wewe ndo mtu kabisa wa kwanza wa kumsaidia kumtia moyo na ari mtumishi aweze kufanya kazi bila kutumia mazoea, kwa bidii na maarifa. Pateni muda, waelimisheni. Lakini mama hajafanya tu hili la nyongeza ya mishahara. Huku kwenye taarifa yenu na kero zenu mmesema kuna tatizo la arrears, madai ya malimbikizo. Mzinga oye! Yako madai ya malimbikizo ambayo yako ndani ya ofisi ya Rais, hayo yanahusu mishahara. Mimi nashughulikia mishahara. Tumelipa zaidi ya bilioni 75 na kitu. Lakini kuna madai mengine hayo ni ya likizo na vitu vingine vya namna hiyo. Ninaomba maafisa utumishi, nyie mnajua kuweka kwenye ikama, kuweka kwenye bajeti na kuyafanyia kazi. Sasa hivi tunataka kusafisha hivi vitu ili tujue tunapoanza data sheet iwe safi na tuweze kumuona anayetusababishia kukwama kwa mwendokasi huu wa serikali ya awamu ya sita ni nani.
Niwaombe pia maafisa rasilimali watu, maafisa utumishi, hakikisheni kila mwezi mnapitia data sheet ya taarifa za watumishi na mishahara, wale wanaostaafu, lakini na wale ambao wanaondoka kwenye payroll yetu, tuwe tunapeana taarifa mapema. Kwa hiyo niombe tu kwenye hili la watu wenye madai na hasa ya mishahara yanayonihusu, nitaacha mkurugenzi wangu hapa atatoa maelekezo nini kifanyike kusudi yaweze kuhakikiwa, na sasa hivi hatulipi bila kuhakiki. Tulihakiki, tuligundua kuna vituko, yaani mtu anachodai na uhalisia ni vitu ni mbingu na ardhi. Hasa leo niwaombe watumishi wa Mzinga na nyinyi muwe waaminifu mnapoleta madai yenu. Anayedai hiki aandike hicho. Usitake kudai kile ambacho sio haki yako. Nimesema hapa, asiyefanya kazi asile. Ukidai kisicho chako unavunja sheria ya Mungu, unadai haki ambayo sio yako. Kwa hiyo naomba hilo mtalifanyia tu kazi vizuri. Tukipata taarifa madeni hayo yanapohakikiwa, tunaendelea sasa hivi kuhakiki na kuyalipa vizuri tu. Mheshimiwa Rais lakini ameongeza fursa ya kibali cha ajira, na hapa mmesema kwamba kunatakiwa ongezeko la wafanyakazi. Mkurugenzi wangu hapa atakapobaki atawaeleza vizuri, lakini ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunakuwa na nguvu kazi ya taifa ya kuhudumia wananchi. Na sasa hivi tuna kibali cha ajira zinazozidi 44,000 na kitu, na ndio zinaendelea kutolewa mpaka sasa. Lakini tukiona kuna uhitaji wa kutosha hapa, ninaamini hatutasita kuongeza timu iweze kutusaidia kujenga taasisi hii muhimu ya kitaifa. Na leo nimeshuhudia mambo makubwa yanayofanywa hapa Mzinga yenye tija. Kwa hiyo tutazingatia ikama, kazi yetu ni kuzingatia ikama, kuzingatia daftari letu la mishahara na kuangalia hii wage bill ambayo tunayo iendane na vipimo vyote vya matumizi na mapato ya fedha yaliyoko nchini, ili tuweze kuwa na nguvu kazi inayolingana na hali halisi tulionayo. Lakini ili kufanya hivyo, na sisi tujihakikishie, tumetengeneza mfumo wa taarifa za watumishi, mfumo wa kufuatilia ikama ya watumishi wa umma nchini. Mfumo huu wa manpower audit, tunafanya auditing kujua anayeomba watumishi kweli anahitaji. Tutengeneze msambazo ama msawazisho wa watumishi katika taasisi za umma na serikali kwa ujumla kwa kuzingatia mahitaji tulionayo. Kwa sasa hivi utoshelevu ni 50% mpaka 90%. Kuna taasisi utoshelevu unazidi 100%, lakini mahitaji yao sio hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, katika eneo hili tunachoweza kufanya, tunaweza kufanya pia head hunting na kuona nani anayefaa akaja kuongeza nguvu hapa. Kwa hiyo mkurugenzi akibaki, tutazungumza tu tuone tunaweza kulitatua namna gani. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana kwenye recategorization. Nimekutana na wadada wawili wamesoma lakini bado hawajafanyiwa recategorization. Lakini najua sio hawa tu, inawezekana kuna wengine wamesoma lakini bado hawajafanyiwa recategorization. Yako masharti ya kufanya recategorization, ikiwemo ikama, ikiwemo mahitaji ya mwajiri, ikiwemo muundo mzima wa taasisi. Lakini taasisi kama ina muundo wa namna tofauti, tunaitreat kama taasisi muhimu, ni kwa special case tunaangalia namna tunavyoweza kufanya. Mkurugenzi wetu atasema ni lazima tuangalie organization structure mlionayo, lakini vile vile ni lazima tuangalie scheme of service mlionayo na mambo mengine kama salary structure, lakini pia tunaweza kutizama mwenendo mzima wa mfumo wa motisha kwenye taasisi yenu.
Naomba niwahakikishie, baada ya kujionea tuliyoyaona, tumeshateta kidogo na mkurugenzi wangu na yeye atatoa hapa ufafanuzi, lakini ningeomba sana ile timu husika, mkishamaliza na mkurugenzi, ninawakaribisha ofisini kwangu Dodoma, na mazungumzo hayo yatajadiliwa na mimi nitatoa utaratibu mzuri tufikie mwafaka, tuconclude ajenda yetu, kazi iendelee hapa Mzinga. Cha msingi ni lazima mkubali, yatakuwa mambo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, lakini lazima haya mlioyasema tuyapitie moja baada ya jingine. Nyie ni watu muhimu, mna kazi special na tumeiona hapa. Tumezungumza swala la muundo na tumeshazungumza pia na mkurugenzi wangu atalitolea taarifa. Ni lazima tuutizame muundo wenu, tujue nini kinapungua na nini kinatakiwa kiongezeke, tuconclude vipi. Na niliumwa sikio kwamba karibu dokumenti zote ziko tayari. Kwa hiyo nadhani ni swala la kufanya finalization, kumaliza. Mheshimiwa Rais toka ameingia ana spirit kubwa ya kuangalia miundo ya taasisi mbalimbali za umma ili kuikamilisha iendane na maono yake, lakini iendane na wakati tulionao sasa. Lakini vile vile mambo mengi Mheshimiwa Rais ametembea, kama nilivyosema kwenye hotuba yake kuhusu wafanyakazi, mmeona amefanya mambo makubwa kwenye bima ya afya. Si mnajua ameongeza umri wa wategemezi kutoka miaka 18 mpaka miaka 21. Amepunguza ile kodi ya mshahara kutoka 9% mpaka 8%. Na anapofanya hii kazi, ina maana mzigo mzito wote anaupeleka serikalini, na serikali inaendelea kugharamia hayo yote, na inapogharamia hayo yote anasaidia mshahara wa mtumishi usitumike sana kwenye mambo hayo ya ziada, ubaki kwenye mfuko wa mtumishi mwenyewe na faida iendelee kuonekana. Kwa hiyo yako mambo mengi ndugu zangu, kikubwa hapa kwenu nachokiomba, mna kazi nzuri. Nimeambiwa hapa kwenye taarifa, kwanza ya kufanya utafiti wa aina ya mazao yanayozalishwa kwenye taasisi yenu kwa kuzingatia mahitaji na wakati ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ninawatia moyo. Nimefurahi sana Mheshimiwa Waziri alisema hapa, mwelekeo ni kuwa na mazao mengi ya ndani na mengi yaende nje. Kwa hiyo ukiwa na taasisi ambayo kwanza ina kazi ya utafiti kwenye eneo la aina ya mazao mnayozalisha, hilo ni jambo muhimu sana. Sasa hivi umefika 86%. 86. Nimeona kwenye taarifa uzalishaji wa mazao umefika 86%. Hongereni sana. Kwa hiyo ninaona hapa ni taasisi ambayo tukikaa nayo chini na tukatulia nayo, uzalishaji ukifika 100% na zaidi, tukalikamata soko la nje, tukishalishika tu soko la nje, tayari uchumi wa nchi umefanya nini? Umeongezeka. Kusimamia ustawi wa rasilimali watu, lakini rasilimali watu na yenyewe ione ina wajibu wa kuwajibika ili kuongeza tija. Lakini jambo la pili jingine ni hili tu la namna ya 86% ya mpango kazi wenu. Ni lazima kwa wale watoto wa mjini tunasema ni lazima tubenki kwenu, tuwekeze kwenu, kwa sababu unawekeza mahali ambapo unajua pana tija. Huwezi kuchukua maji ukayatia kwenye chekecha ya kuchekechea unga. Kuna tija hapo? Ni lazima utatafuta bakuli zuri ukaweka maji yakakaa yakatulia, kwa sababu pana tija. Ninawahakikishia tutamuunga mkono Mheshimiwa Waziri wenu na tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Habari hizi hapa tuziweke sawa sawa ili tija ipatikane hapa Mzinga. Nilipofika hapa nilitaka lazima niseme neno moja. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Imepewa mamlaka ya kusimamia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote inayohusu management ya utumishi wa umma, na ukichukua management ya utumishi wa umma huwezi kuacha mambo ya utawala bora. Sasa mipango hii ya motisha kwa taasisi husika inazingatia sheria na miongozo. Kabla ya mwaka 2016, taasisi hizi za umma zilikuwa huru sana kupanga motisha zake, kupanga wakati mwingine mpaka nyongeza za mishahara na vitu vingine. Matokeo yake, pamoja na kwamba walikuwa wanatakiwa waripoti kwa Treasury Register, tuligundua kulikuwa na shida. Taasisi moja inakuwa na mishahara tofauti. Taasisi moja viwango vya posho na stahiki nyingine na motisha nyingine zinatofautiana. Matokeo yake, kwa utofauti huo, kila Mtanzania alikuwa anakimbilia kwenda kufanya kazi mahali kwenye maziwa matamu. Nani atataka kurudi nyuma asikimbilie huko? Huku kuna mchuzi umewekwa na mchunga ndani yake, si unakuwa mchungu jamani? Huku kuna mchuzi wa tui la nazi, alafu mmeweka na ugali wenu hapo katikati. Hiyo mboga itakayoanza kuisha ni ipi? Kutamu kutamu huko, na mikono yote itakimbilia huko kwenye chungu kitamu kitamu. Serikali iliamua kufanya mabadiliko ya sheria ya utumishi wa umma namba 298 ya mwaka 2016 ambayo ilimpa sasa katibu mkuu utumishi kuidhinisha hiyo mishahara, maslahi, marupurupu ya utumishi wa umma kwa ujumla, lakini kwa kuzingatia hali halisi na mazingira ya serikali na taasisi husika. Sasa kwa sababu majukumu hayo tunayo sisi, kwani serikali ni nani? Si ndio sisi ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma. Ndio maana nasema tunayo nafasi leo, tumetembelea kuona uhalisia wa hali halisi ya taasisi yenu. Tumesikia kwa masikio yetu kiongozi wetu General Khamis ametusomea. Msione hapa hajasema sana, mtasema naye mbona kiongozi huyu leo kasema kidogo, maana wafanyakazi ya mkawia. Alishayasema yote aliyotaka kuyasema. Ameniambia ule ukumbi unaitwa nini ule mwingine ni huo hapo eh? Hivi wakati leo tunaingia hapo mlikuwa hamjaingia hapa eh? Jamani, alishasema. Msije mkaondoka hapo, mbona hatujamsikia? Mbona hatujaelewa hapa kilichoendelea? Alishaniandikia kupitia mheshimiwa waziri, na tulipokuwa pale kwenye briefing alishasema. Na labda niwaambie alisema nini. Alisema kuna shida ya vianzia mishahara katika kadi ya wanakemia hapa kwenye kituo chenu. Na kituo hiki tumeenda kujionea namna ya ufanyaji kazi na kada hiyo ilivyo, ni lazima tuitathmini upya. Na tayari mkurugenzi wangu niwaambie, toka jana sisi tulishafanya kazi usiku kabla nyewe hamjaamka asubuhi mnakoroma kwenye mablanketi yenu. Lakini kiongozi ametuambia kuna shida ya kushughulika na incentive scheme ya shirika la Mzinga, hardship environment allowance na vitu vya namna hiyo. Tumeona na nampenda kweli waziri wenu alikuwa anasema, mheshimiwa, kabla tujaendelea, mkurugenzi asogee na yeye aone kwanza. Mkurugenzi asogee. Na bahati nzuri niliwaambia leo, nilimwambia jiandae, na yeye alivaa dressing ya suruali, kwa hiyo hata kukimbia miguu iko huru. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi, tumeona hayo mazingira.
Tumezungumza na mkurugenzi jana, tulizungumza kwenye simu na kikao chetu, lakini tukakubaliana hatuconclude mpaka tukaone. Wanaweza kukwambia mazingira hapo ni magumu, lakini ukifika pale unawakuta kumbe wako mahali ambapo tukaonane huko huko. Mheshimiwa Waziri, tumeonana kweli leo na tumeona. Kwa hiyo mkurugenzi, kada ya tutors na wao wana shida yao. Kwa hiyo hilo ni eneo lingine ambalo mkurugenzi tumeshateta na tumezungumza. Swala la madeni ya mishahara nadhani nimeshalisemea. Lakini swala la upungufu wa watumishi nimeshasema. Lakini kuna tatizo jingine kwenye sifa za kupanda vyeo hawa artisans, nayo ni shughuli nyingine. Na tumeambiwa kwa muundo ulivyo hawa huwezi kuwakuta VETA. Hivi VETA gani inafundisha mazao yanayozalishwa kwenye hili shamba hapa? Mzinga oye! Yaani mkurugenzi wangu, tutatembea nchi nzima hapa ukaipate VETA inayozalisha maafisa kilimo wa mazao haya. Hakuna VETA ya namna hiyo hata moja hapa Tanzania. Na hapa kama ni VETA ikitaka kuanzishwa ni lazima ianzishwe humu humu na ifundishe mazao haya humu humu, na majaribio ya kuzalisha haya mahindi sio maharage ya humu ndani yafanyikwe humu humu ndani. Kwa hiyo unaona tu ule muundo wenyewe wa skills zilizoko hapa ni unique. Na kwa sababu ni unique, hata handling yake ya hawa artisans lakini na skills zilizoko hapa vinatakiwa kuwa unique unique hivyo hivyo. Mzinga oye! Kwanza hapa hivi nikiwatizama, kuna wadada wengine nilikutana nao hapo kule ndani, na waangalia hapa walivyoulamba, nasema ndio wale wale. Kwa hiyo hapa kuna mambo yake, Mheshimiwa Waziri, hapa kuna mambo special kweli kweli hapa. Mkurugenzi wangu nadhani tumeona. Sasa hapa tukiona, mimi nitakuacha utaanza. Lakini nadhani tutakwenda kumaliza wapi? Ofisini. Na tutakapoenda kumaliza ofisini, naomba wafanyakazi mtulie. Ya muda wa haraka, muda wa kati na muda mrefu. Lazima tukubaliane kwa sababu serikali nayo ina mipango yake. Lakini ukweli tumeshuhudia na tumeona kwa macho yetu. Tutakaa mezani, tutafanya majadiliano tuweze kukubaliana the way forward. Sawa jamani? Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Waziri wetu wa Ulinzi oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Nami mwenyewe oye! Kwa hiyo mimi nadhani nisichukue muda mrefu. Ninaomba niishie hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Na nikushukuru sana tena Mheshimiwa Waziri. Ni utumwa niliopewa kwa kuwatumikia wa Tanzania, lakini sisi wote ni lazima tuwe watumishi wa umma. Kwa hiyo na mimi ni sehemu ya watumishi wa umma nchini. Ni sehemu yenu, ni sehemu ya viongozi wenu. Ni sehemu ya kuheshimu pia juhudi za jeshi letu la wananchi Tanzania katika dhana ya kulinda usalama, mipaka na kulinda wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli tumekuja hapa kwa heshima kubwa, na hayo ninayoyasema ndio yale ninayoyaamini katika dhamira ya moyo wangu, na ninafikiri haya yote yakifanyiwa kazi kwa namna moja ama nyingine, kwa mpango kazi tutakaojiwekea, ninachowadai nyie ni kujenga spiriti ya kulitumikia hili taifa letu kwa nguvu, kwa ari, ili kuleta tija na kufanya taifa letu liweze kusonga mbele kwa maendeleo na uchumi wa taifa uweze kuongezeka. Baada ya kusema haya, kama ni mengi Ama machache, sijui nilianza saa ngapi, sikuangalia saa. Mimi nadhani niishie hapa. Nisije Mzinga oye! Mzinga oye!
Asante.
Mheshimiwa Jenister Mhagama. Jenister Mhagama oye! Nani kama Jenista? Nani kama Jenista? Mama Samia oye! Oye! Haya, asante sana. Mmeyasikia aliyoyasema. Nimesimama hapa kuwauliza swali moja. Je, mmeona kama ameyaelewa matatizo yenu? Sana kabisa. Kwa hiyo kabla ya kuja hapa amefanya kazi ya kina kuchambua yale ambayo tulimpelekea na ameyatoa maelezo mengi sana, sitaki kuyarudia. Ameeleza commitment ya serikali, ametoa mifano mingi ya nini kimefanyika mpaka sasa hivi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu wetu, na kuwataka na sisi sasa tumuunge mkono na tufanye kazi. Lakini atakuja kutoa shukrani mkuu wa taasisi. Najua hatajishukuru, na ndio maana nimesimama hapa kumshukuru sana. Atatoa shukrani bila shaka kwa mgeni wetu ambaye mimi nimekwisha kumshukuru sana sana sana, na mmeona kwamba amekuja hapa amejipanga. Amejipanga kabisa, amezichambua changamoto zilizopo na tayari ameshaanza kufikiria majibu yawe namna gani. Lakini hili lisingewezekana kama lisingeanzia kwa uongozi wa taasisi. Kwa hiyo ndio maana nimesimama kumshukuru sana General Hamisi kwa kuyaleta haya, bila kusahau Tuge, kwa sababu walifanya kazi pamoja na Tuge. Lilianzia wakati wa baraza la wafanyakazi, nao Tuge waliongea pale, lakini na management kwa ujumla wake. Lakini pia niwashukuru sana nyie wenyewe kwa kuwa wavumilivu, kwamba haya changamoto zimekuwepo, lakini mmeendelea kuchapa kazi. Amewaasa hapa Mheshimiwa Waziri kwamba sasa tuendelee na uvumilivu huo huo, kwa sababu mwarobaini wa matatizo yenu karibu unafikia mwisho. Mwarobaini umeshapatikana, lakini karibu sasa utafikia mwisho, lakini hatua kwa hatua. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuwa na imani na serikali. Na General Hamisi, usivunjike moyo, umefanya mengi makubwa. Umefanya mengi. Kwanza, mtu akiwa mzuri namna gani hawezi kutekeleza yale yanayotakiwa katika shirika lolote kwa 100%. Atatekeleza labda 5% tu, kwa sababu anawategemea watumishi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa. Kwa hiyo mimi sitaki kurudia maneno mazuri nikaharibu ambayo yamesemwa na Mheshimiwa Waziri hapa, nikiyarudia nitayaharibu. Kimoja cha mwisho tu niseme kwamba kama mmemsikiliza vizuri, wakati akiongea alikuwa anatoa maagizo kwa pande mbili. Alikuwa anatoa maagizo kwa timu aliyokuja nayo, lakini alikuwa anatoa maagizo kwa timu yetu hapa ndani. Kwa hiyo ili tuende kumaliza hili jambo sasa kwa pamoja, mwende mkakae na muweze kuja na mapendekezo ambayo yatakaweza kulitatua tatizo hili. Baadhi hakuweza kuyasema yote ambayo ameyasema aliyopekewa, lakini wakati tukitembea tulikuwa tunaona na mengine na mengine na mengine na mengine, lakini kwa sababu mkurugenzi alikuwa karibu, na ndio maana nilikuwa nasema sogea sogea, kwa sababu mkurugenzi alikuwepo na yeye ni mtaalamu zaidi, nafikiri na hayo na mengine na mengine tuliokuwa tunaona, basi yafanyieni kazi kwa pamoja. Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, ambayo yameongeza tija kwa kiasi kikubwa sana. Tunakupongeza kwa hilo. Na umeleta hao wafanyakazi, Mheshimiwa Waziri, usiwaone wako pamoja. Wako pamoja kwa sababu ya uongozi mahiri. Wanafanya kazi kama timu moja, lakini ili timu iweze kuwa moja lazima kiongozi wao walete pamoja. Kwa hiyo namshukuru sana General Hamisi na management kwa ujumla na Tuge kwa ujumla wake. Tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.